Yes, of course, leo bwana ilikuwa ni siku ambayo wanakwenda kutambulishwa wasanii ambao watakwenda kuperform kupitia jukwaa la Nandy Festival, ambapo wameipa slogan ya tupishe kwa mwaka 2024 2025. Tumeona Kigoma ndo mkoa wa kwanza ambao unakwenda kupata bless ya Nandy Festival, kushuhudia A-list ya wasanii wakali ambao wanapata nafasi kupitia jukwaa la Nandy Festival kwa mwaka 2024 2025. Lakini kama umekuwa ni mmoja wa wale watu ambao wanafuatilia kwa ukaribu zaidi kupitia tamasha hili hapa, sasa hivi lina takribani miaka 4 tangu Nandy ameweza kulitambulisha rasmi na kuanza kuwapa nafasi wasanii wenzake kuweza kuperform kupitia jukwaa la Nandy Festival ambalo Nandy yeye ndiye ambaye ameweza kulizindua. Sasa leo tunafahamu bwana, kulikuwa kuna wasanii ambao wanatambulishwa na kuna mengi ambayo Nandy ameweza kufunguka kuelekea msimu mpya wa Nandy Festival mwaka 2024 2025. Bana, moja ya jambo ambalo waandishi wa habari walitaka kufahamu ni kuhusiana na ukaribu wake na Zuchu, na je, ipo day one tutamuona Zuchu akiperform kupitia jukwaa la Nandy Festival? So tuliona akijibu kuhusiana na yeye kutokuwa na malumbano yote na Zuchu msanii kupitia lebo ya WCB Wasafi. Ni maneno tu ambayo yanatengenezwa kupitia mitandao ya kijamii, lakini yeye na Zuchu wakikutana wanapiga story na wanazungumza tofauti na vile ambavyo vinatafsiriwa kupitia mitandao ya kijamii kwamba wawili hao hapa hawakai sehemu moja, yani kila mtu na mitikasi yake. Sasa Nandy ametu announce kwamba yeye na Zuchu hana tatizo, lakini wakikutana anapiga story mbili tatu. Ni maneno tu ambayo yanazungumzwa kupitia mitandao ya kijamii, zile trending ambazo watu wengi wana zizungumza dogo kupitia mitandao ya kijamii. So kwa kuzungumzia jambo hili hapa, tutarajie kumuona Zuchu akipata bless kupitia jukwaa la Nandy Festival kwa mwaka 2024 2025. Lakini jambo jingine bwana, kuhusiana na waandishi ambapo aliweza kumuuliza Nandy ni kuhusiana na pesa kiasi gani ambayo inakuwa costed anapoandaa tamasha kama hili hapa Nandy Festival. So Nandy ametuibia siri na kudai kwamba takriban milioni 600 ndizo zimemkosti katika kuandaa tamasha hili hapa, ikiwemo kuwalipa wasanii, kulipa baadhi ya maeneo, lakini pia watu mbalimbali ambao wapo behind ili tamasha Nandy Festival ambalo linatarajiwa kuanza this soon kupitia mkoa wa Kigoma, mkoa ambao umepata bless. Bana, milioni 600 ndo pesa pekee ambayo inakuwa costed kwa haraka haraka Nandy alipokuwa akiwajibu waandishi wa habari kuhusiana na ni kiasi gani cha pesa ambacho kinakuwa kinamkosti katika kuandaa matamasha kama haya hapa, kwa sababu kuna mtu akitazama dogo kupitia mitandao ya kijamii anaona ni rahisi kuandaa tamasha na kuwaita wasanii, lakini hajui ni kiasi gani cha pesa ambacho kinatakiwa uwe nacho ili tamasha lako liende vizuri kabisa. Lakini jambo jingine ambalo Nandy aliweza kuulizwa ni kuhusiana na Nandy Festival inakuwa imebeza up katika upande gani. So Nandy ametuambia kwamba Nandy Festival asilimia kubwa ina base kwa wanawake, yani tutarajie kuwaona wasanii wa kike wakipata nafasi kubwa kupitia jukwaa la Nandy Festival kwa mwaka 2024 2025. Moja kati ya jukwaa ambalo this time lina miaka takribani 4 tangu limeweza kuanzishwa, na ni moja kati ya tamasha ambalo linafanya vizuri na linakimbiza kinoma noma. Na kwa siku ya leo tumeshuhudia kumuona msanii Chino Wanaman akipata nafasi ya kutambulishwa kuwa ni moja kati ya wasanii ambaye anakwenda kukichafua kinoma noma Kigoma kule kupitia jukwaa la Nandy Festival. Lakini kwa mwanadada Lulu Diva naye amekuwa ni msanii wa kwanza kutambulishwa kupitia jukwaa la Nandy Festival kwa mwaka 2024 2025. Lakini pia Baba Levo alitusanua kuhusiana na yeye kuonekana kupitia Nandy Festival. Sasa waandishi walimuuliza, je, inawezekana vipi ikatokea Wasafi Festival inafanyika na Nandy Festival nayo ikafanyika, atajigaa vipi? So Baba Levo ameweza kusanuka na kufunguka kwa kina zaidi na kusema kwamba ataangalia ni wapi ambapo anapata mtonyo kwa haraka zaidi, lakini sababu ya yeye kuwepo kupitia uzinduzi wa Nandy Festival, wasanii ambao wanakwenda kupata nafasi kupitia mkoa wa Kigoma ambao ndio mkoa wa kwanza. So Baba Levo ametusanua kwamba Diamond Platnumz amempa bless zote na kumtaka aende kumsupport Nandy kwa asilimia kubwa.
So ndio maana ndo kitu pekee ambacho kimepelekea Baba Levo kuonekana kupitia mtaani, yani mitaa ambayo Nandy Festival inakwenda kutambulisha wasanii wapya kwa wasanii ambao watakwenda kuperform kupitia jukwaa la Nandy Festival kwa mwaka 2024 2025 mitaa ya Kigoma, K-Town. Bamnet Jackson Jambele, endelea kufuatilia kupitia Gangana Infoz Channel for more details kuhusiana na yale matukio mbalimbali ambayo yanaendelea kupitia mitandao ya kijamii.